Kwenye moja na mbili, vipi ndugu yangu?
Salama tu, habari.
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Arusha umeionaje kwanza?
Arusha nimeiona nzuri, ina ubaridi, ina watu wakarimu na wananunua jezi.
Jezi zinanunuliwa eh?
Namshukuru Mungu.
Hii sio kwamba tayari watu wanajua sisi ni mabingwa, kwa hiyo lazima tutinge uzi.
Ndo kawaida kwa sababu wameona kwanza Yanga wamechukua jukumu kubwa sana la kupata ubingwa mapema kabla mechi hazijaisha. Wamefurahia timu yao.
Mashabiki pengine ambao umewaona wanazungumziaje mchezo wa leo kwanza?
Mchezo wa leo kila mmoja anasema tunashinda, nikiwepo mmoja wapo mimi. Dar es Salaam hao watu pale Chamazi niliwafunga goli 5 na leo hapa kama nikiwakosa goli 5 basi hata 3 nitapata.
Tatu, uhakika? Bana
Chamazi nimewapiga goli 5. Si wamekuja Chamazi wenyewe wamenifunga kwao. Lakini Chamazi nimewapa goli 5. Hapa nafunga goli 3 kuja chini.
na Azam tayari katangulia fainali.
Mimi ndo namgoja huyo, namtaka kwa sababu ile alikuwa anakimbilia kucheza na wale wa Sauzi, ni sikuweka kikosi changu kinachotakiwa, alikuwa anaogopa. Natakiwa nicheze kimataifa. Sasa hivi sina kimataifa. Azam tena ndo namtaka kwa udi na ubani.
Eh?
Aya ya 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 ya.
Mara nyingi mechi yenu na Azam imeonekana kuwa ni ngumu zaidi.
Sasa mimi Azam kwangu mechi inakuwa sio ngumu.
Mnampata Azam nyumbani mara mwisho aliofunga. Mara mwisho aliofunga lakini.
Nakwambia hata kama wamenifunga, wanifunga kwa nimewaachia. Mwaka jana mbona nimewafunga nje ndani? Mbona usemi? Unaona mwaka huu tu.
Tukiongelea mwaka huu.
Mimi nataka niseme kikosi sio kile kile au kimebadilika?
Kipo kile.
Nimewafunga kiwemo na Dube nje ndani mwaka jana, si ndio? Mwaka huu nimewaachia kwa sababu nilikuwa naenda kucheza kimataifa na bado siku 3.
Kwa hiyo wewe wenzako walikuwa kwenye klabu bingwa.
Lakini kimataifa sasa hivi sipo. Si ndio? Sipo kimataifa. Tukutane Mwanza.
Kwa leo uhakika mnapita.
Kipiga kipi?
Na mimi leo napita. Kwa kunipinga nani au niwapiga goli 5 ndio nani Chamazi? Bwana wezai, niombe msamaha kwanza.
Jana kocha Meki alikuwa anaongea kama kwa kujiamini.
Bwana we Meki ana nini bwana? Meki ndo yule yule. Hata wakati anakuja Chamazi alijiamini. Alivyokuja Chamazi alijiamini. Wakati Chamazi alivyokuja nimempiga goli 5 aliongea nini? Si aliweka sura chini. Hii ndio Yanga.
Manchi bana ni kama mnavimba sana huku mitaani mara baada tangazo nyinyi kuwa mabingwa rasmi na michezo imesa.
Vimbe timu nzuri. Nzuri, lazima nivimbe. Lazima nitembee kifua mbele. Ananipa jeuri Engineer Hersi, ananipa jeuri GSM. Jeuri ni ya GSM hii.
Kwa hiyo
Alafu Zai, nataka nikuulize kitu kimoja. Mbona unakuwa ndio uzungumze hicho kitu? Zamani ilikuwaje kwanza? Nilikuwa nimekonda
Kitu kile kwa sasa hivi venenepa.
sana.
Yanga inakupa raha.
Zamani Yanga wakati nafanya vibaya nilikonda sana.
Acha utani.
Uzee uliongezeka, lakini sasa hivi kijana kidogo.
Kijana.
Nimekuja kwenye ukijana.
Kila shabiki ananawiri. Mnawaambiaje watani? Kama vile msimu huu mambo si mazuri kwao, nafasi ya pili na tatu.
Yaani namuonea huruma. Kwa sababu mimi hata ile Yanga ya mabakuli ile nilikuwa sijafika mshindi wa 3. Namuonea huruma sana.
Wewe ukitazama ile vita yake na Azam FC pale anatoboa.
Sio rahisi. Sio rahisi. Kwa sababu mimi nakumbuka Yanga ya bakuli sijashika mshindi wa 3 hata mara hii. Ni mshindi wa pili, mshindi wa kwanza. Wakinishusha na kuja mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza wakinishusha na kuja mshindi wa pili. Lakini sasa hawa ndugu zetu wametia aibu, Simba wametia aibu. Kwa mshindi wa 3 wametia aibu sana.
Leo uwanja mnaujaza au tumalize hapa?
Anaujaza sana tena sehemu hata kukaa hamna.
Shukrani sana.
Na mimi asante.